Yeye amezungumza hivyo. Alithibitisha kwamba kweli Eymael anaidai Young Africans na pesa hizo zinalipwa. Yani yote kwa yote alikiri kwamba kuna deni. Lakini mwisho wa siku taarifa ambazo bado zinazidi kuenea kusambaa pia FIFA wamepigwa, Young Africans wamepigwa bani bwana na FIFA kuto kusajili msimu ujao.
Kusambaa. Mimi kiukweli nisizungumze uongo, nimejaribu kufuatilia kurasa za FIFA zile maalum kabisa ambazo zinaongozwa au zinatuma taarifa ulimwenguni kote. Sijaona taarifa ya Yanga kufungiwa. Mimi niseme ukweli, nimefuatilia kurasa tofauti, lakini kurasa mama kabisa ya FIFA sijaona klabu ya Yanga kufungiwa kufanya usajili msimu huu. Taarifa ambazo zinasambaa sehemu tofauti tofauti mitandaoni ni taarifa ambazo zinaenezwa na waandishi wa habari tofauti tofauti ambao wana vyanzo tofauti tofauti, lakini taarifa rasmi ambayo mimi nilitarajia kuiona ni katika kurasa mama ya FIFA na kurasa ya klabu ya Yanga. Maybe ningeweza kukubali kwamba Yanga msimu huu unaofuata au msimu katika kipindi hiki cha dirisha la usajili hawawezi kufanya usajili wa aina yoyote. Mpaka hapo ile statement ya Ally Kamwe kusema kwamba bado amekubali wanadaiwa na aliyekuwa kocha wao Luc Eymael, lakini katika utaratibu ambao wamepangiana kocha pamoja na uongozi wa klabu ya Yanga kutakuwa na malipo ya awamu, sio malipo ya mkupuo.
Ndio.
Na taarifa ambazo mimi ninazo Grace, kiasi ambacho klabu ya Yanga wanadaiwa, sawa, walikuwa wanadaiwa na tayari wameshalipa. Kiasi ambacho wameshalipa ni milioni 159, lakini kiasi ambacho walikuwa wanadaiwa ni milioni 170. Umeona? Sasa 71. Kwa hiyo angalia distance ya kiasi ambacho wanadaiwa na angalia na kiasi ambacho wamelipa. Walikuwa wanadaiwa 171 na wamelipa 159. Kuna distance ndogo sana. Hivi takriban milioni 10 klabu ya Yanga ishindwe kumlipa kocha kwa kiasi hicho cha pesa ambacho kimesalia na walipe kiasi chote hicho cha pesa. Mimi kwa upande wangu imani hiyo bado siko nayo. Nasubiri taarifa rasmi kutoka katika ukurasa rasmi wa Yanga na ukurasa rasmi wa FIFA kuthibitisha kwamba hawatoweza kusajili. Lakini taarifa ambazo zinasambaa ni taarifa za uvumi ambazo kila mtu anatamani kuposti kwa ajili ya kupata impression, kupata mashabiki, kupata watu ambao watakuwa na follow na kucomment katika page zao.
Ndio.
Mimi nitakaa hapa na kuthibitisha kwamba klabu ya Yanga imefungiwa endapo page ya FIFA, page ya Yanga rasmi itaposti kwamba hatutaweza kusajili tena msimu huu.
Dimbani, Dimbani Extra. Extra.